Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Nilikwambia Dunia Ina Mambo TV na analyze vitu tofauti tofauti tofauti, na analyze siasa, na analyze Lotus, na analyze nini mambo ya watu, na analyze wasanii, na analyze vitu jinga watu nafanya kwa ma TikTok pia. Nasema hivi, hii wasanii wa Kenya wanapelekanga pesa yao wapi? Hao wasanii wa Kenya kwa nini wamependa mambo ya kusaidiwa? Ya kwanza ilianza ni ule jamaa alikuwa anajiita Omosh kwa Tahidi High ambao ni kwa jina yake sijui inaitwa jina yake real ni Mkikuyu, jina kuna jina ya Kikuyu mreal, lakini kwa jina ya acting anaitwa Moshi. Huyo akapigiwa harambee, akapewa pesa, akapewa nyumba, mambo yake tena ikaenda enda hivi tena akarudi tena, sijui amepatikana tena kwa kanisa anapigiwa harambee sijui nini tena. Iko mwingine alikuwa anakuja anaita Colonel Mustafa pia alisema yeye alikuwa na shida kadha kadhaa, akashuhudiwa video yake, alikuwa anafanya majengo, akafanywa harambee kadha kadhaa, akasema sio amepata 1.5, anangoja tena pewe 1.7 thing. Na alikuwa msanii anaimba, alikuwa msanii, alikuwa anabadilisha wanawake kama tupi ya ndani. Huyo Colonel Mustafa alikuwa anabadilisha magari, huyo pia iko hivyo. Sasa hii tuko na kijana mmoja hapa anaita ex Mcharia actor. I am not okay. Ex Machara, Machachari ex Machachari actor Baha say as he put in Instagram TikTok account up for selling. Anasema hivi huyu kijana anasema I am not okay. Ex Machachari actor Baha say as he put Instagram TikTok account up for selling. Anasema anauza account zake kama Instagram, TikTok anauza. Kwa sababu gani? Anasema ako sawa, sio ako sawa kwa mgonjwa, sio ako sawa kwa pesa, sio ako sawa kuna matatizo, sio ako sawa kivipi? Kwa sababu hajaeleza detail, kwa sababu hajatoa story. Hii tumetoa kwa TV, si maneno yangu. K24 TV ndio anasema hizi maneno, si mimi, si kutaka kwangu, si kunena kwangu, ni maneno ambayo iko hawa watu wanapeleka pesa zao wapi? Hawa maakta wanapeleka pesa zao wapi? Kama huyo kijana aliact kama ni mdogo, pesa zake ilienda wapi? Ameibiwa, amekoniwa, zimeenda wapi? He? Hawa wamepewa platform na Citizen TV, wamepewa platform wanajieleza, wamepewa platform wanajiuza, lakini bado wanarudi wanalilia watu. Hao wasanii wa Kenya ni wakora nini? After Bahani kuni.